Mtazamaji, raha iliyoje kwa Torino kuishinda AC Milan mabao 2-1. Mabao yale yalifungwa na vijana wadogo sana ambao kidogo hata AC Milan wenyewe baada ya kuondoka kwa Clarence Seedorf ni kama walikwenda chini, akiwa mchezaji karejea mkufunzi akaleta masaibu tele, ikawa ndivyo hivyo. Lakini studioni ile
Ni mzee wa kazi pale, nahodha wa Torino Beto alofunga yale mabao mawili baada ya kwamba AC Milan walikuwa wanaongoza. Oh, AC Milan hapa.
Na mgeni studio leo nazungumza kumuhusu Nixon Joshua mwenyewe Misiko. Bwana, tuambie wewe ni nani? Watu wanashua juu ulishinda milioni 10 bana, milioni 10. Wewe ni nani kwanza kushinda kabla tuendelee?
Okay, kwa majina naitwa Nixon Misiko, kutoka Kakamega.
Ulitarajia kushinda milioni 10 na Mozart?
Kwa muda nilikuwa na tarajio sababu nilikuwa nimepanga. Nimeanguka mara mingi lakini nikasema sitakufa moyo. Nitaendelea mpaka nipate na mwishowe nilipata.
Na umebeti mara ngapi hivi ili kushinda?
Karibu miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Sasa kuna milioni 10. Unajua mimi sina milioni 10 bana. Tusidanganyane. Utafanya nini na hizo milioni 10? Unafanya nini nazo?
Niko na shamba, ndaenda kuitengeneza, ni invest.
Shamba ekari ngapi hivi ile shamba?
Ni plots 2 na ndaongeza niendelee kujenga manyumba pia, niweke biashara na zingine zikae kufanya shughuli nyingine.
Unajua kwa mabwenyenye wanasema milioni 10 si pesa.
No, kwangu
Ni kama ni kama bonus tu.
Afu Misiko pia mrongo.
naona
Hataki kuambia kwamba ataongeza, kama hajaoa ataongeza idadi.
Misiko utaongeza labda ongezee kidogo.
hapana. Siwezi ongeza.
Labda Jeff bwana angetueleza zilikuwa timu ngapi na alitumia pesa ngapi na alicheza cheza vipi, alichanganya changanya vipi hesabu zake?
Pesa ngapi?
Okay, mwanzo nilicheza kwa mechi zote kutoka ligi tofauti. Nilichukua timu 42 nikiweka first half over 0.5. Hiyo ni kwamba at least bao moja.
Angalau bao.
Alafu nikachukua 2 nikaweka either nyumbani ama
Oh, one or two.
Away 1 or 2.
1 or 2. Yeah. Ya moja nikaweka over 1.5.
Ipi hiyo?
1 5.
Hiyo ilikuwa
Uliamini sana ingezidisha mabao.
nilijua itapita.
Ligi za wapi na wapi?
Okay, nilichukua German, Denmark, yes, nikakuja nikachukua Italy, nikaweka Tottenham na nini ilikuwa pia inacheza England.
Bundesliga. Tottenham na hii ilicheza na Leicester.
Yeah. Nikakuja nikaweka Switzerland, nikakuja nikaweka Sweden. Nilikuwa naweka tu zote tofauti.
Ukiangalia vizuri, wiki imeisha tu, ni wiki moja tu imeisha hivi tangu washinde.
Love.
Naona uso una meremeta kweli kweli.
Na wajua ameshinda wakati mzuri. Noti zote ni 1000 mpya mpya.
1000 mpya mpya.
Zile mzee.
Uko vizuri. Kwa hivyo eneo la kati tutaanza kuona likimeremeta kama la Mkangai hivi. Tutaanza kuwa mnashindana sasa.
Nashukuru.
Na sasa umeacha ama bado acheza?
Nashukuru Mungu.
Ulitoa zote ama umeacha kitu kwenye account?
Huko nimewacha, lazima niendelee tu. Ni kama kuulize kuacha kazi. Siwezi wacha.
Kwa hiyo jamaa lazima utoa mega.
Baadhi ya vijana wanashangaa kwani wewe ulishinda. Umesema wewe kwenu wapi sasa?
Kakamega.
Kakamega.
Ndio.
Kutoka Kakamega, watu Nairobi wako hapo wanazubaa zubaa tu kama Ali.
Ni riziki yake. Kama kimepangwa kimepangwa, ni riziki yake nani Jeff.
Kitu ya kwanza ni ile bet ni mzuri. Sababu imesaidia watu wengi. Hata mimi mwenyewe nikiona tangu nianze imenisaidia. So ni kitu ya maana ni kwamba unaangalia una bet kulingana na pesa ngapi na una azimio gani. Usibet sababu mwingine tu ana bet, lakini bet ukijua hapa nikifanya hivi naweza fika mahali fulani kanisaidia.
Naweza fika mahali fulani
Yeah.
Kimaisha unajishughulisha na nini?
ikusaidie.
Okay, mimi na duka ya computers, ICT professional, yeah.
Sasa utaongeza tena.
So ndaongeza duka.
Wewe mtu wa ICT.
Nani?
Huku hack system wewe.
Hatulifanya hiyo yote.
Au kufungua server?
Sio kufanya lakini
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Hujawahi IT ile hack system.
okay, mimi na Arsenal lakini sana sana ikicheza huwa siiwekei. Siwezi egeza ikicheza.
Wewe ushabiki wa England. Wacha tu ushauri wako.
Na huo ni ushauri mzuri sana. Siku zote don't ever.
Usiweke timu yako.
Timu yako achana na
Usiweke timu yako.
Yeah.
itakubwaga.
Usiweke timu yako, ndivyo anavyozungumza. Tuangalie ratiba ya ligi ya EPL hapa. Utatuambia pia, utapatie mechi za weekend angalau tuweke pia sisi angalau tuwekeze kidogo hivi tunaweza shinda bana.
Alafu angalau pia tupe mechi za weekend bwana.
Haya, Jumamosi Sheffield Liverpool.
Sawa. Yes.
Hapa tunaweka nani?
Umeweka wapi?
Unapea Liverpool second half of 1-5.
Of 1.5 second half Liverpool.
Yeah.
Aston Villa.
Aston Villa na Burnley. Aston Villa unaweka DC first half.
DC first half.
DC kwa maana ya
First half. 1 or 2.
Kwa maana ya 1 or 2.
Yeah.
Villa ishinda ama Burnley.
Yeah, Burnley ishinde
First half, eh?
Na Bournemouth West Ham.
first half. Bournemouth West Ham first half unawapatia under 3-5. Yeah, because ni timu ngumu.
Hakutakuwa na zaidi ya mabao matatu.
West Ham ni ngumu, Bournemouth ni ngumu.
Okay. Chelsea, Brighton.
Chelsea, Brighton unapea first half to score.
Who?
Itafunga bao ya kwanza Brighton.
Chelsea. Brighton itafunga bao ya kwanza.
Ndio.
Alafu Chelsea watoke nyuma.
Chelsea watoke nyuma wakabe.
Nasikiliza, nadhani mnasikiza, manake mnaweza shinda pia nyinyi.
Hey, hesabu kama za babu wa Loliondo.
Kwa matajiri siku ya Jumapili, tuangalie Jumapili.
Bado kuna mechi za Jumamosi.
Ya, kuna message sijui nilikuwa
Ndio hizi.
Crystal Palace na Norwich.
nasahau kushangaa.
Patia first half over 0-5 Crystal Palace.
Crystal Palace.
Tottenham na Southampton second half over 1-5 Tottenham. Sababu juzi mechi ilishindwa na itakuja kushinda. Yeah.
Na Wolves Watford, hii ni mechi nyingine ngumu sana hii.
Patia Watford direct. Ndio, lakini itashinda.
Watampiga Wolves nyumbani.
Watford itashinda.
Watashinda.
Wakimpiga Wolves nyumbani. Eh? Na kutafuta baba.
Watashinda. Lakini first half ni draw.
First half draw, eh?
First half ni draw.
First half itakuwa draw Wolves Watford.
0-0.
Na Everton Man City.
0-0. Everton Man City ni game ngumu, lakini first half unaweza patia Everton.
Jumapili. Tuangalie Jumapili sasa tu.
Kuna mechi moja Jumapili.
Jumapili mechi moja. Haya, Leicester City Newcastle.
Hiyo sasa ndio game ngumu.
Wanahangaika wote wawili.
Kila mtu ako over 0-5 either way. Yeah.
Haya. Tuangalie kuna Ali nitakuponza leo, tuko na memes leo.
Manake Jumatatu ndio Man U Arsenal.
Tuko na memes leo.
Lakini Jeff, wakati anazungumza
Tuko na memes leo. Aliangalia hali zenu sasa, hizi ndio hali za Manchester United hapa. Mafans wa Man U. Wanavyomsubiri Young Lingard na Mata na Ole Gunnar.
nilikuwa nafikiri ngoja mshindi wa milioni za Mozart.
Tuende next, angalia nyingine inayofuata ni kwamba haya, how far Man U anytime Kila mtu akiuliza how far, hivyo leo ndio jibu.
Ligi bado mbichi, mbona mnaichamba hivi United?
Bado ngali.
Na usahau.
Haya, ingine next ni gani ile? Haya, current mood ipo wakati ambapo Rochdale ilikuwa inaua Man U. Bahati mzuri wakaponea na wakashinda kwenye penalty.
No, umesema la
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa pale Old Trafford. Mashabiki walikuwa wamefura kweli kweli. Haya, West Ham venye ilikuwa inafanya Man U. Ndio hali ilivyokuwa katika
Ai.
Haya. De Gea season misimu miwili iliyopita na De Gea wa sasa alivyohangaishwa baada ya kupewa mkataba na amehangaishwa kweli kweli.
Baada ya kupewa mkataba
Hivyo ndivyo mechi kati ya West Ham United walikuwa. Labda kauli zenu za mwisho Ali, alafu
na Woodward amekutana na familia ya Glazer. Kuna mambo wenyewe wanasema kutakuwa na cultural change, wanamwangalia Dembele, Mario Mandzukic, tunasubiri tuone. Lakini nafikiri watu wengi wameuliza mechi gani wanasubiri kubwa weekend. Nilitarajia wangesema nani? Jumapili sote tutakuwa Kasarani, Gor Mahia dhidi ya USM Alger.
Jumapili.
Tunahitaji mabao matatu tu, na pia tunaitakia Bandari kila laheri kule Tunisia.
Kwa sekunde tatu hivi tuambie mtazamo wako weekend hii tukisoma jumbe za watu hapa mwisho.
Ndio. Weekend naona mechi yenye itakuwa ni ngumu kidogo. Lakini wale watawekeza kwa Man U wajue pia kule kwingine ni moto.
Sasa. Haya, katika jumbe zenu hapa mlituma, tuliuliza je, unatarajia mechi gani kusisimua weekend hii? Tunasema hello, jambo, mko juu sana, hajasema jina lake, asante. Ambia huyu jamaa tupe sure bet za kesho, ameshawapa nadhani. Alafu Fansugu wa KTN News, mulike mtaa mdogo wa Ungwaro. Tutafika Ungwaro na Soweto Chang'aa kwa wingi pale. Tutafika pale tuangalie kama Chang'aa unasema ipo ndani zaidi ya bingwa ni Tomkin Baraza. Asante sana Tomkin. Dennis kutoka Mombasa, najienjoy kwa mechi ya kesho. Asante sana, na natarajia mechi kati ya Chelsea na timu zinginezo hapo. Pia asante sana kwa kujiunga nasi katika mechi hizi za ama show hii kubwa ya Zilizala Viwanjani.
Na Brighton.
Asante sana, tunakuenzi sana. Tufanye hivi tena wiki ijayo. Asante.
Acha mimi niende na